Nawasalimu katika jina la Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu ni mwema. Ametenda mambo makuu na ya ajabu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako ni jioni nyingine tena. Mwambie na tarehe ya ngapi? Leo ni tarehe 24. Haleluya. Ni ile siku aliyozaliwa Yesu. Haleluya. Ni ile siku aliyozaliwa Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako acha usanii. Haleluya. Unajua kuna mpango wa Mungu, pia kuna mpango wa mwanadamu. Kuna mpango wa Mungu, pia kuna mpango wa nani? Kuna mpango wa wanadamu. Sasa sijui ni bahati mbaya, sijui ni bahati nzuri, watu wengi sana wamebobea kwenye mpango wa mwanadamu au kwenye mipango ya kibinadamu, halafu wakamsahau Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unajua vile vilivyokuwa havina nafasi katika ufalme wa Mungu vikapewa nafasi. Vikaonekana kwamba vina nafasi katika ufalme wa Mungu, lakini kumbe havina. Haleluya. Na vile ndivyo vilivyotufanya tukashindwa kumuelewa Mungu wa kweli ni yupi. Tumeshindwa kumuelewa Mungu wa kweli ni yupi kwa sababu vile ambavyo havina nafasi katika ufalme wa Mungu vilipewa nafasi, na tukajengewa misingi katika hivyo na tukakulia hivyo. Kwa hiyo vile, yani yale mapokeo au ile misingi ya kibinadamu, yani ikagandamana na miili yetu na damu na nyama na kila kitu. Alafu turudie pale pale. Kwa nini Yesu alimwambia Petro hii sio damu na nyama? Haleluya. Kwa sababu wenye damu na nyama kuelewa jambo la kiroho yani ni kazi kubwa kweli. Wenye damu na nyama kuelewa mambo ya kiroho ina maana ni kazi kubwa sana. Haleluya. Ni kazi nini? Yani ni kubwa sana. Sio vyepesi kama vile unavyofikiri au vile unavyowaza. Mtu mwenye damu na nyama kuelewa haraka mambo ya ufalme wa Mungu inahitaji muda. Wewe mwenyewe piga hesabu za kwako. Unajua ukitaka kuelewa jambo lile ninalolisema hapa, alafu kama ni gumu lina utata kidogo, unapiga hesabu za kwako. Kwamba kwa mfano ngojea mimi nipige hesabu zangu nilivyokuwa ninajua, nilivyokuwa ninaelewa, nilivyokuwa ninafahamu, nilivyokuwa ninafikiri, nilivyokuwa ninaona. Yaani unapiga wewe hesabu wewe mwenyewe. Kwa sababu ujue kuna hesabu za kibinadamu, pia kuna hesabu za kimungu. Bahati hesabu za kimungu hazichunguziki. Hii sio damu na nyama iliyokufunulia hili. Kwa hiyo kuna kitu Mungu amekiweka. Kumbe huwezi kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho kama huna roho ya ufunuo. Yaani huwezi kufanikiwa, huwezi kutoka. Utafanya kama unavyofanya, utacheza, utaimba kama unavyoimba, lakini kama hakuna ufunuo, makubwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ninataka kila mmoja akili yake iwe inawaza sana na kufikiri mpaka ifikie mwisho. Kwamba sasa tuseme mwisho wake ni nini? Ngoja nikwambie, kulikuwa na jamaa fulani walikuwa gerezani, walikuwa wanaitwa Paulo na nani? Alafu siku moja wakasifu mle gerezani, alafu wakatoka. Milango ikafunguka wakatoka. Kamanda wa gereza lile alipoamka asubuhi anakuta akina Paulo na Sila wako nje, akataka kujiua na wafungwa wengine. Paulo akasema usijiue, maana sisi wote hapa tupo. Unajua kama yale malango yamefungwa, unavyojua malango ya magereza, Unajua milango ya gereza sio milango lele mama, kufuli za gereza sio kufuli lele mama. Ina maana ni kufuli kweli na lango ni lango kweli. Alafu saa nyingine kuna malango utoke la kwanza, la pili, la tatu, la nne ndio unafika nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ni malango kweli. Lakini ninachotaka kuongelea ni yule mlinzi. Yule mlinzi alipoona wafungwa wote wako nje, alipotaka kujua, Paulo akasema usijizuru, sisi wote hapa tupo. Akakimbia mpaka miguuni kwa Paulo, akamwambia hivi, nifanye nini mabwana zangu? Maana kuonyesha kwamba akili yangu imefika mwisho. Yaani hapa mimi nimefika mwisho, wala sielewi kilichotokea. Kwa sababu kitendo kilichotokea pale ni kitendo cha rohoni, lakini kikaja kudhihirishwa katika damu na nyama. Maana yake sasa, kwa nini damu na nyama haikutumika, lakini ulitumika ufunguo wa ufalme wa Mungu? Haleluya. Maana pale ulitumika ufunguo wa nini? Sio kwamba milango imevunjwa, milango imefunguka. Maana yake kuna ufunguo uliotenda kazi mahali pale, na wewe huo ufunguo umeshapewa. Sijui kwamba wewe una ufahamu gani juu ya hilo. Ndio maana nikasema ufikiri mpaka akili yako ifikie mwisho. Maana yule askari alifikia mwisho. Alipofika mwisho akasema sasa nifanye nini? Yaani nataka ambiwe sasa nifanye nini? Kilichotokea hapa ni nini? Nini kilichotokea mahali hapa? Maana hata mwenyewe ameshindwa kuelewa. Haleluya. Na hata wakina Paulo walijua tu kwa sababu ni watu wa rohoni, na wakajua kabisa kwamba Mungu amemtuma malaika wake akaja kutufungulia mahali hapa. Kwa sababu kila sifa zinamvuta Mungu, anashuka karibu. Na Mungu akishuka mahali, magereza yote yanafunguka. Haleluya. Ndio maana kusifu kwenu kusiwe tu kusifu kwa kupiga tu hey, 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 hey. Sifu katika roho na kweli. Haleluya. Alafu usipende kuigiza sauti. Imba kwa sauti yako ile ile. Fanya kila kitu kwa sauti yako ile ile uliyopewa na Mungu. Hiyo ndio Mungu atakutumia, ndio ataweka upako hapo. Mungu haweki upako kwa sababu unatumia sauti ya mtu mwingine. Hapana. Sauti yako ile ile. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kama sifa ilimshusha Mungu mpaka magereza yakafunguka, wewe hujui magereza mengine yanataka sifa tu. Sasa wewe fikiria kama gereza lile limefunguka. Sasa gereza lililokufunga katika ulimwengu wa roho, pale tunaposifu, kama Daudi alivyosema, kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Ina maana kama unamsifu Mungu, moyo wako umenyooka, haukupinda. Haleluya. Kama moyo wako umenyooka, yani ni lazima hiyo sifa ikishuka mahali hapo, lazima na Mungu anashuka, maana anachungulia ni nani anayeimba hapo, ni nani anayesifu hapo. Tulikuwa tunasifu sisi mpaka Yesu akasema hapana, nimechungulia nikatazama. Mungu anasema kile kiti changu kilikuwa kinanyanyuliwa hivi. Anasema nishangaa kiti changu kinanyanyuliwa, nikachungulia ni wakina nani? Nikachungulia ni wakina nani walio wanasifu hapo duniani hapo. Ngoja nikwambie, tulikuwa tunasifu mpaka watu wakipita barabarani wanasema hao sio watu, ni malaika. Wakasema juzi tumepita pale bwana, tumesikia watu wanaimba, lakini hizo sauti ni za malaika wala sio za watu. Kumbe ni watu wenyewe tu, hata kula kwa shida. Lakini sauti zimeboreshwa, yani kwa sababu zinaimbwa katika nini? Katika roho na kweli. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Uwe unafanya kitu na moyo, yani moyo wako unaelekea hapo, ujue unachokifanya ni nini. Daudi alikuwa anaimba mpaka roho mbaya zinatoka. Alimpigia Sauli kinubi mpaka roho mbaya ikakimbia. Kumbe kwenye sifa, kwa sababu sifa imefungua gereza. Ina maana ni gereza gani ambalo limekufunga wewe ili lipate kuachia wakati tunasifu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Akauliza, nifanye nini mabwana zangu? Akaambiwa, muamini Yesu Kristo nawe utaokoka na nyumba yako. Amepata jibu. Ndio maana nasema unataka na wewe ujiulize maswali alafu ukose jibu, alafu Mungu akupe majibu. Kwa sababu katika sisi hakuna anayeelewa nia ya Bwana amuelimishe. Lakini sisi tuna nia ya Kristo. Ina maana nia ya Kristo, nia ya Kristo. Hebu fahamu zetu zifikie mahali tuelewe tuko wapi, tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Yaani akili yako ifikie mahali, kwa sababu unatakiwa mjue Mungu wa kweli ni upi. Yaani usiwe ni mtu tena wa kuvutwa huku na kule. Angalieni mtu asije akawadanganya kwa elimu yake ya bure. Haleluya. Akasema angalieni mtu asije akawadanganya kwa elimu yake ya bure. Kumbe kuna elimu za bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua elimu ya bure ni ile ambayo haijalipiwa gharama. Sasa hivi elimu ni bure. Hey! Haina nini? Haina nguvu. Kwa sababu hailipiwi. Sasa ina maana ukiona elimu iko bure, ujue hata nguvu haina nguvu. Yaani haina nguvu. Haleluya. Kama tunaambiwa elimu ya Mungu tokea wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo inapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoiteka, hakuna elimu ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mimi ninakumbuka tumelipa gharama. Yaani tumelipa gharama. Elimu hii unayoisikia hapa imelipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unayapata hayo. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni mtu kujua gharama ya kile ambacho amekigharamikia, ili usione kwamba hichi kitu ni kitu cha mchezo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua unapozaliwa Ikulu alafu unakula tu, huwezi kuona kitu kingine, huwezi kujua kama kwingine kuna shida. Na ndio maana watoto wa matajiri matajiri wanakuwa kama pumbavu pumbavu hivi. Eti watoto waliozaliwa nyumbani kuna kitu wanakuwa kama hawana akili nzuri. Baba, mama, mwambie huyo dada hapo, mimi sijanyosha, nataka. Malizia wewe. Angalia litoto lako sasa lilivyokuwa namna hiyo, piga kibao, mwambie acha ujinga. Haleluya. Sio unataka kulea mtu mjinga mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukafikiri hayo ndio malezi, alafu baadaye ndio anakuwa mazezeta, hayana mwelekeo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tujue cha kufanya ni nini. Tufanye nini mabwana zangu? Nifanye nini? Unatakiwa ujue cha kufanya ni nini. Yaani hata hapo ulipo katika huduma yako unatakiwa ujue mimi ninatakiwa nifanye nini. Kwa sababu mimi nimeshakuwa niko hapa, natakiwa nifanye nini? Nafasi yangu mimi ni ipi? Mwambie mwenzako ijue nafasi yako. Mwambie ondoka uangaze. Unatakiwa ujue nafasi yako, sio unakaa tu. Lazima ujue nafasi yako ni ipi. Ukijua nafasi yako ni ipi, utaisimamia. Usipojua nafasi yako ni ipi, unashangaa huwezi kufanya kama vile unavyotakiwa ufanye, sababu hujui nafasi yako. Ni mama gani wewe hujui nafasi yako? Ni baba yupi ambaye hajui nafasi yake? Lazima kila mmoja ajue nafasi yake ni ipi. Ndio maana jana nikasema hapa, usiseme mimi ni mzee. Sikia neno vizuri likae. Kama huwezi kuenda mbali, mbona kuna watu wengi tu wa kufundisha. Nikasema kuna watoto hapa na wenyewe wanatakiwa wafundishwe na mtu anayemjua Mungu wa kweli, kwa sababu hata watoto wanatakiwa wafundishwe na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Kama wale walikuwa watu wanasema amri hizo ninazifahamu tangia utoto wangu.
Sasa na sisi tunataka watoto wetu wamjue Mungu wakiwa watoto. Ndicho kitu kinachotakiwa. Wewe umemjua ukiwa mtu mzima, lakini usipende watoto wako wamjue Mungu wakiwa ni watu wazima. Hapo hapo wanazaliwa nyumbani, yani wanazaliwa hekaluni. Unamjua Samuel alivyofanya vizuri? Kwa sababu alipozaliwa tu alipelekwa hekaluni. Siku zote za Samueli hakuliacha neno la Mungu. Alilolisikia kutoka kwa Mungu likadondoka chini. Kila alilolisikia alilifanyia kazi. Usikubali kuachia neno la Mungu lidondoke chini. Wewe kijana, usitoe tu macho hapo. Usikubali neno la Mungu lidondoke chini. Kamata lile unalolisikia. Kuna kitu Mungu atakuja kukifanya. Mungu anataka watu waaminifu ambao wanaweza kulishika neno lake na kulitendea kazi. Yaani Mungu ndivyo anavyotaka. Mungu anataka mtu mwaminifu. Ukitaka kujua siri za ufalme wa Mungu, ukitaka kujua siri za ufalme wa Mungu, lazima shika sana kile Mungu anachosema na wewe. Husikii kwa bahati mbaya, hukuokolewa kwa bahati mbaya, hukuwepo hapa kwa bahati mbaya. Hapa umekuwepo kwa kusudi na mpango wa Mungu maalum. Yaani usijidharau hivyo hivyo ulivyo. Uwe na miaka 100, uwe na 50, uwe na 20, uwe na 10. Hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyokuita. Na wewe lazima ukubaliane na hiyo hali kwamba sikuwepo hapa kwa bahati mbaya. Lazima nitakuwa na ushuhuda tu. Kuna watu wataniona pamoja na uzee wangu, pamoja na utoto wangu, watamkubali Mungu niliyekuwa naye. Kwani mtu akikuona tu mwenendo wako na njia zako akakuuliza, mimi na mimi nataka nikasali huko huko unakosali, tayari wewe ni mwinjilisti. Yaani tabia yako tu inaweza kukufanya wewe unamhubiri Yesu. Tabia tu. Yaani tabia yako na mwenendo wako. Halafu pia ukiwa mahali fulani, kama kuna Mungu wa kweli, hata unapotoka nje jionyeshe kwamba una Mungu wa kweli, ili watu wa nje, akasema ili watu wanapowaona wamtukuze Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Kwani alisema na watu gani? Alisema na watu wanaoliishi neno. Sisi hapa tunaliishi neno. Haleluya. Maana yake tunaambiwa kwamba mtu anayeliishi neno, maana yake anaishi na sauti ya Mungu. Ndio vile vile wana wa Israeli walivyotolewa Misri. Ina maana waliishi kwa neno, na hilo neno ndani yake ni sauti ya Mungu. Na pale wanapoliasi, unafikiri kinachotokea ni nini? Pale wanapoliasi, anasema walioasi sheria za Mungu, akasema wataungua bila msamaha. Vijana wengi wapendala, na hiyo haina mwisho. Mwisho wala ni mateso, kweli kombolewa kutupa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo akasema nimekuja kuziamsha nia zenu. Yaani unatakiwa uamke. Unatakiwa uondoke hapo ulipo. Unajua kuondoka, zamani walikuwa wanatoka kabisa. Lakini sisi hatuondoki kama wale wa zamani. Kuondoka sisi ni kuachana. Acha mambo ya dunia, mali. Ayaya. Sunaona anasema acha mambo ya dunia yanayokuhangaisha. Kumbe mambo ya dunia ni mambo ya kuhangaisha tu. Kumbe ni mambo ya kuhangaisha tu. Kumbe iko mali ambayo umewekewa. Hivi sijui saa nyingine mimi ninavyowaza na mtu mwingine anavyowaza au anavyofikiri, mimi sijui mtu anaonaje. Unajua ni kuamua. Mwambie mwenzako kuamua leo. Yaani amua kubadilika. Amua kulisimamia neno. Amua kuliishi neno. Yaani amua kuwa na maamuzi.
Kwamba mimi nimeamua. Yaani mimi nimeamua. Hebu jaribu kufikiri katika akili yako kwamba mimi nimeamua. Mimi nimefanyaje? Hebu tuunganishe mawazo yetu mahali pamoja. Kwamba sauti hii tunasema kwamba ni sauti ya Mungu. Lakini ile sauti ya Mungu sasa iunganishe mawazo yetu ili tuunganike na Mungu. Kwa sababu akasema Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Ina maana Mungu amekuja kuunganisha mawazo yake na nini? Na wanadamu. Ili wapate kujua Mungu anawawazia nini. Kinachotakiwa ni Mungu ujue Mungu anakuwazia nini. Ujue Mungu anakuwazia nini. Mawazo ya Mungu ni mema mno kuliko vile unavyofikiri na vile unavyowaza. Kwa sababu nafasi Mungu aliyompa mwanadamu katika hii dunia ina maana ni nafasi namba moja. Kwanza unatakiwa ujijue kwamba mimi nafasi yangu ni namba moja. Kama mimi nafasi yangu ni namba moja, maana yake lazima mimi mwenyewe kwanza nijitambue. Ni kwa nini katika vitu vyote alivyoviumba Mungu akaniweka mimi namba moja, alafu isitoshe akanipa na malaika kwa ajili ya ayaya. Yaani ukapewa na malaika ili akutumikie. Kwani Yesu si ameambiwa jiangushe maana atakuagizia malaika zake? Hata shetani anajua kwamba wanadamu ni kwa sababu hawajielewi, lakini wao wenyewe wana watumishi wanaofanyaje? Wanaowatumikia, ila tu ni kwa sababu wenyewe hawajielewi. Unatakiwa ufikie mahali ujielewe. Mwambie mwenzako ujielewe ndugu. Yaani ifikie mahali wewe mwenyewe ufanyeje? Ujielewe. Ujue kabisa aisee, mimi sio mtu wa kawaida basi. Yaani mimi sio mtu wa kawaida. Lazima ujue kabisa mimi sio mtu wa kawaida kumbe. Kumbe mimi nilikuwa sijielewi, lakini leo nimejielewa kwamba mimi sio mtu wa nini? Wa kawaida. Kwa sababu kama Mungu amekubadilisha moyo, ameweka roho nyingine, ametoa moyo wa jiwe, akaweka roho mpya ndani yako, moyo wa nyama. Sasa unafikiri wewe ni mtu wa namna gani? Mtu mmoja akimba, nilistahili kupotea, lakini na hurumiwa, amenipatanisha na yeye kwa Yesu Kristo. Hivi vyote toka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Hivi mtu sijui kama anatafakari hata nyimbo anapoziimba. Alafu ndugu zangu bwana wale, sasa sijui saa nyingine inakuwaje. Unajua hizi nyimbo yani zinamtoa mtu, yani zinamtoa nyoka pangoni kabisa. Haleluya. Akasema hivi vyote vinatoka wapi? Haya yote haya ninayoyaona, haya ninayoyasikia yanatoka wapi? Akasema sio kitu kingine, ni huruma za Mungu. Lazima ujue kwamba hivi vyote vimetoka wapi? Haya yote yametoka wapi? Ni huruma tu, wala sio kwa nguvu za mtu. Haleluya. Sio kwa nini? Sio kwa nguvu za mtu, ni kwa huruma tu. Ina maana uone kwamba kumbe ni huruma za Mungu. Lazima ujue kwamba Mungu ametuhurumia. Na alivyotuhurumia, maana aliona wanapotea. Watu wangu wanapotea, hawana maarifa. Akawaletea maarifa. Lakini kwa nini hawataki kuishi katika hayo maarifa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima utembee kwenye maarifa ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii ni neema. Hii ni neema. Hii neema tumepewa. Kwa Kuna neema inayookoa wanadamu wote. Alafu neema juu ya neema inahitaji kujitoa. Ukisikia neema juu ya neema inahitaji kufanyaje? Kujitoa ili upate kuiona hii neema. Kwa sababu hivi vyote vimetoka wapi? Ni kwa huruma tu. Yaani ni kwa huruma tu kwamba Mungu ametuhurumia. Kwamba akasema na alistahili kupotea lakini nimehurumiwa. Hivi kama kuna mtu amenielewa hapa. Akasema nimestahili kupotea. Ina maana lazima ujue kabisa kumbe nilikuwa nimestahili kupotea. Na kweli ni kupotea. Kwani wewe ulikuwa hujui kwamba sasa mimi lakini ulikuwa unajua wapi? Ipo njia inayoonekana machoni pa mtu ni njia ya uzima, kumbe ni njia ya mauti. Kumbe tulikuwa tunaendea njia ya mauti kwa hatujui. Ipo njia inayoonekana machoni pa mtu ni nini? Ni njia ya uzima, kumbe ni njia ya nini? Ya mauti. Sema amina. Kwa hiyo mimi ninataka sana mtu ajielewe. Kwa sababu kumjua Mungu ni kuelewa njia za Mungu na kuzijua njia za Mungu. Na kumjua Mungu ni kwa namna gani? Ni kwa neno lake. Yaani unamjua Mungu kwa neno lake. Sasa sisi saa nyingine tukapewa maandiko tukaambiwa ndio neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu maskini ni sauti ya Mungu. Sasa hiyo sauti ya Mungu ameshasema siku nyingi. Kwani amesema na wewe? Maana watu wengine wanafikiri Biblia wameandikiwa wewe, hukuandikiwa wewe. Wapo walioandikiwa. Angalia alivyonitazama na macho alivyoyatoa. Biblia umeandikiwa wewe? Hukuandikiwa wewe. Kwani wewe ni Mwisraeli? Mnamnyakyusa mle, mnamndali mle, mnamnyiha mle. Wewe ya kwako ndio hii unayoisikia, ndio ya Mnari, ndio ya Mnyakyusa, ndio ya Msafwa. Hii unayoisikia wewe ndio ya kwako. Yale ni vielelezo, ndio maana Yesu akasema yanaua. Lakini Roho anafanyaje? Anahuishwa. Yameandikwa kwenye mawe, yakaandikwa kwenye makaratasi, ndio yale unayoyaona. Mbona ya mawe hamnayo? Mna ya makaratasi tu. Sisi ya kwetu yameandikwa kwenye vibao vya mioyo. Maana kwenye mioyo ndio kuna sauti ya nani? Ya Mungu. Hawakufunuliwa kizazi kingine. JBF mmefunuliwa, sema amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakufunuliwa nini? Vizazi vingine. Lakini wewe umepata neema. Mungu amefanyaje? Mungu ameyafunua haya. Haleluya. Hii siri ilikuwa imefichwa, imefunuliwa kwako, kwamba ya kwetu sisi yanaandikwa kwenye vibao vya mioyo. Na ndio maana unaona moyo kwanza unaanza kujazwa. Maana moyo kwanza unatakiwa ushinde na Yesu, utembee na Yesu ili Yesu aushibishe. Heri ninyi wenye kiu na njaa ya haki, maana mtashibishwa. Jioni ya leo ni siku ya kushibishwa, sema amina. Kwa hali ya kawaida huwezi kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Na ndio maana tukazubaishwa, tunaita maandiko ni neno la Mungu. Tukamwacha Mungu pembeni, tukamwacha Yesu pembeni, tukamwacha Roho Mtakatifu. Sasa afadhali hata Mungu, afadhali hata Yesu. Maana hao ni wote wenye mwili. Roho Mtakatifu sio wa wote wenye mwili. Wote waliompokea walipewa uweza, wote. Na wale wasiompokea. Haleluya. Akasema wote waliompokea walipewa nafasi ya kuwa watoto wa Mungu. Sasa usifikiri kwamba Roho Mtakatifu ni wa kila mmoja. Roho Mtakatifu ni yule aliyefanyika mtoto wa Mungu. Kwa sababu sio katika mwili tena, sio katika damu na nyama tena, bali ni katika Roho. Sema amina. Hivyo ndivyo tunavyoweza sisi kumjua Mungu. Hatumjui Mungu kwa sababu tunasali sana. Hatumjui Mungu kwa hapana. Tunamjua Mungu kwa neno lake. Ndio maana akasema mtu akinipenda na kuzishika amri zangu, mimi na Baba tutafanya makao, tutakaa ndani ya mtu huyo. Sasa wewe fikiria Mungu afanye makao ndani yako, unafikiria utakuwa mwanadamu wa kawaida? Utakuwa sio mwanadamu wa kawaida. Na mtu mwingine anafikiri haviwezekani, yanawezekana kwake yeye aaminie. Haya yanawezekana kwa imani, hayawezekani kwa njia nyingine. Imani ndio inayoweza kukushindia.
Imani ndio inaweza kukutoa. Na ndio maana kama unafahamu kweli, lazima na wewe utumike kwa nguvu zako zote ili utoe ile kweli iliyokuwa kule moyoni. Ngoja nikwambie, huwezi kufundisha neno la Mungu kilegelege alafu watu wakafanikiwa. Lazima ulitoe kwa nguvu. Kwa sababu kwanza sisemi na wewe, nasema na mtu aliyekuwa kule ndani. Na mtu aliye kule ndani ndio kile Yesu alichokuja kukitafuta. Fikiria wewe una kitu ambacho kimekuja kutafuta ukijui. Maana wokovu haukai katika mwili, wokovu unakaa katika roho. Sasa kilichopotea ni nini? Kilichopotea ni roho inayokaa ndani ya mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hatufanyi vitu vya kubabaisha babaisha. Hakuna injili ya kubabaisha babaisha. Hakuna mafundisho ya kubabaisha babaisha tena. Ukitaka ni wewe mwenyewe. Lakini Mungu ameshajifunua kwako. Na hakuna mtu atakayekuambia mjue Bwana. Bwana umeshamjua. Umeshamuelewa ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako unaelewa kidogo, unaelewa sana. Mwambie hili ni darasa. Alafu unajua ukifundishwa mambo ya Roho Mtakatifu, maana yake umefundishwa mambo ya chuo kikuu. Sijui kwamba upo hapo. Ndio maana juzi nikawapa vyeti watumishi, nikawaambia nyinyi mmekuwa maprofesa. Haleluya. Maana wanaweza kufundisha chuo. Sijui kwamba upo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia umekuwa nini? Sasa ukifundishwa na profesa unafikiri wewe ni mtu mdogo. Wewe ni mtu mzito. Maana saa nyingine wewe unaweza kushangaa shangaa, ukajiuliza maswali, ukasema sasa inawezekanaje mambo haya? Wewe kwa kuwa utaelewa. Kwani ulipokuwa mtoto kuna kitu ambacho ulikuwa unakielewa. Ulipokuwa mtu mzima ndio ukaelewa. Mtume Paulo akasema nilipokuwa mtoto nilikuwa ninaongea kama mtoto, nilikuwa ninafanya kama mtoto, nilikuwa ninaelewa kama mtoto, nilikuwa ninafanya kama mtoto. Nilipokuwa mtu mzima tu nikabatilisha mambo ya kitoto, nikafanya kama mtu mzima. Haleluya. Yaani lazima ujue kabisa kwamba sasa hivi hatufanyi kama watoto. Hatusemi kama watoto. Hatufanyi kama watoto. Ina maana tu watu wazima. Hatunyweshi maziwa tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi tunakula chakula kigumu. Na hicho unatakiwa ukizoee. Kama taya zako zilikuwa hazijazoea, ina maana zizoee sasa. Kama moyo wako ulikuwa haujazoea, maana yake uzoee. Hatua uliokwenda nayo sio ya mtoto tena. Hatua unayokwenda nayo ni ya mtu mzima. Maana bado kitambo tu. Haleluya. Bado nini? Bado kitambo tu. Utamwambia wewe njoo kaa hapa. Hivi kuna mtu amenielewa hapa? Wewe njoo kaa hapa. Kwa sababu na wewe sasa unaweza kuwafundisha wanaoweza kufanyaje? Wanaoweza kuokoka. Maana wewe umeshavuka hapo. Hakuna mtu anayenielewa hapa. Hakuna mtu anayemfundisha mtu asiyekuwa na elimu. Kila anayemfundisha mtu lazima awe na hiyo elimu. Haleluya. Ndio maana tukaambiwa kwamba angalia mtu asije akadanga kwa elimu yake. Sasa umedanganywa na mangapi na elimu ile ya bure? Ya watu tu wamekaa wakaanza kuandaa ibada zao. Haleluya. Wakaanza kuandaa ibada zao, wakaziandaa. Si ndio eti hata kile hata eti hata ngoja. Haleluya. Si unajua tena? Mzee vipi leo? Haleluya. Si unajua tena huwezi kuwa umealikwa au huwezi kwenda kwenye ibada zako bila kuwa na notebook. Eti umekaandaa kila saa unakunjua puchu. Aya ya. Vinotebook sasa hivi inakaa kwenye moyo, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hatuviandai andai tena. Kwa sababu Yesu alipokuja, Yesu amemaliza. Sasa wewe fikiria vitu mpaka uviandae. Alafu hata mimi saa nyingine wakinipa kuhubiri, wanaambia tunakupa mapema ili ukajiandae. Ukajiandae vipi wewe? Hata saa hiyo nipe neno. Wewe uone kitakachoendelea ni nini hapo? Kuna notebook za nini hapo? Hakuna kujiandaa hapo. Maandalio ya moyo ya mwanadamu, Mungu analeta majibu.
Kama moyo wako umeshauandaa, majibu yapo tu. Sio ya kuandaa kwamba eti wewe mpaka ukae uanze kuumiza kichwa miezi mitatu, miezi sita eti unaandaa somo. Unaandaa somo gani? Haleluya. Shusha ufunuo, watu wafunguliwe wawe huru. Wajue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatukai yetu tukaanza kuandaa, tumekaa sisi hapo mwezi mzima. Eti mtu halali anasema bado ninaandaa. Unaandaa shamba. Mavuno yako tayari, watendakazi ndio wachache tu. Hawakujiamua kujitoa tu, unatakiwa ujitoe tu. Unatakiwa ujiachie tu ili Mungu afanye kazi yake. Unajua tatizo ni kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mzito sana. Na Yesu ameshasema, wewe unaelemewa njoo kwangu, mimi nitakupumzisha. Akasema nira yangu mimi ni laini. Haleluya. Ukifungiwa na Yesu nira yake ni laini, halafu mzigo wake ni mwepesi. Yaani kinachotakiwa ni kujifunza, wala sio kitu kingine. Anasema ukifungiwa nira na mimi, njoo ujifunze tu. Kwanza mimi ni mpole, halafu ni mnyenyekevu wa moyo. Ukishajifunza utapata raha kwenye nafsi yako. Haleluya. Maana hakuna mzigo tena mzito. Sema amina kubwa. Sasa saa nyingine unaweza kutembea na mzigo mzito bila wewe mwenyewe kujijua. Unaweza kuwa umelemewa, usijue kama nimefanyaje, nimelemewa. Haleluya. Haleluya. Mpaka nisogee hapa ndio muonyeshe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jionyeshe kwamba Mungu amekukubali. Yaani hivi hivi ulivyo. Hivi hivi ulivyo. Hivyo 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 ulivyo. Wala usijidharau. Jione kwamba kama Mungu anasema na mimi, maana yake kumbe tena unatakiwa ufurahi. Nilienda kwenye huduma mahali fulani. Haleluya. Nilienda kwenye huduma sehemu fulani siku nyingi kidogo na mzee Petro. Tukamkuta kijana mmoja alicheza, akasema kumbe hata mimi Mungu ananijua. Yaani jamaa alicheza kwenye nyumba yake akasema ukiambiwa hata mimi Mungu ananijua. Yaani mmetoka huko mmekuja mpaka huku, halafu mmekuja mpaka kwangu, ukiambiwa hata mimi Mungu ananijua. Haleluya. Kumbe na wewe unatakiwa ujue kama Mungu anakujua. Maana saa nyingine unaweza kusema eti hata mimi Mungu ananijua. Hata wewe anakujua. Hakuna ambaye Mungu hamjui. Kila mtu Mungu anamjua. Tena anakujua kwa jina lako. Haleluya. Tena hakujui kama wewe uliyekaa kwenye kiti, anamjua yule aliyekaa kwenye kiti cha ndani. Huyo ndiye anayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni lazima upate kujielewa kwamba ala, kumbe hiki kinachokuja nimeruhusiwa. Kimeruhusiwa hiki. Kila kilichoruhusiwa na Mungu lazima kinakujilia wewe. Kile ambacho hakikuruhusiwa hakiwezi kukujiliwa, hakiwezi kukujilia. Lakini hiyo siku ukiona kwamba Mungu ameshuka kwa sura za wanadamu, ujue kwamba hakushuka kwa ajili ya mtu mwingine, ameshuka kwa ajili yangu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. JBF kwa Yesu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ndio. Risa kabasa. Ribobobaba. Yarebosi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. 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 Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema yake pia. Mungu ametupa kibali tena. Haleluya. Nataka nianze. Mwambie mwenzako anataka aanze. Hebu haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu twende Kutoka. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 2 hadi wa 3.
Haleluya. Mwambie mwenzako unaelewa elewa. Mwambie taratibu, usiwe na haraka. Maana unajua Mungu, tunapopanda mbegu shambani, zile mbegu tunaziweka tu sisi kwenye udongo, lakini zinavyojiandaa kule ndani tunajuaje? Tunajuaje? Sisi tunashangaa tu zimetoka. Maandalizi yote amefanya nani? Ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga ina na kuoza, na hapo yabadilika inaota ya kuwa na kuza. Lakini jamani, tuende mbele na kurudi nyuma. Waluteri wamepoteza neema kubwa sana. Yaani katika makanisa yote unayoiona huku duniani, watu waliopoteza neema ni watu wanaoitwa K, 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 K alafu T. Kwa kweli mimi ninakwambia ukweli, ibada za Kiluteri ziko vizuri. Tatizo, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, meanzia katika roho, mnataka kukamilishwa katika mwili. Ni nani aliyewaloga? Shetani ameloga K, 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 T. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli, hebu huo wimbo, hebu fikiria zile nyimbo zote nilizoimba. Kazi yako bwanangu, asema ni kama mbegu ya nini? Inapoanguka ndani ya nini? Inakufa. Na ikishakufa lazima ivue mwili ili ipate mwili mwingine. Ina maana na sisi ni kama punje ya mbegu. Lazima kwanza ife, ivue mwili huu ili uvae mwili wa kutokufa. Haleluya. Yaani ukitaka kumtumikia Mungu katika roho na kweli, lazima kwanza uvue mwili huu, alafu uvae mwili wa kutokufa. Ni sharti wa kufa uvaliwe na wa kutokufa. Kwa sababu lazima kwanza huu mwili uvuliwe. Na ndio maana saa nyingine neno linapita unasikia maumivu. Yale maumivu unayoyasikia, ile hasira na ile chuki unayoiona, kwa nini amesema hivi? Kwa nini amefanya hivi? Usifikiri kwamba ni wewe mwenyewe. Hapana. Ni ile shida, ni ile mbegu inamenywa, ni ule mwili unamenywa. Ukimenywa lazima maumivu yaonekane. Haleluya. Ni kwa sababu una damu na nyama, ndio maana. Lakini mbegu kama mbegu yenyewe haisikii maumivu. Unashangaa inaacha ule mwili. Wewe kwani hujaona maharage? Hujaona unafika yamevua nini? Alafu yamepata mwili, ndio wenye matunda.
Amina.
Matunda hayawezi kuonekana usipovua huo mwili.
Amina.
Matunda lazima ya nini? Lazima yaonekane unapovua nini?
Mwili.
Unapovua mwili. Ukitaka kumuona Yesu kwa jinsi ya tofauti, lazima uvue huu mwili, uvae mwili mwingine wa kutokufa.
Amina.
Huu mwili wa nje ina maana wenyewe ni wa kufa. Lazima kwanza uvue, alafu uvae mwili mwingine.
Amina.
Na mwili mwingine unaweza kuuvaje? Neno linalokuja kwako linakuja kama vazi.
Amina.
Juzi nikasema tunaambiwa kwamba nakubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu wa kwanza afe, mtu mwingine aonekane. Wewe kwenye maji. Kwenye maji. K K K K K T. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eti ndio hivyo, mtu wa zamani alafu mtu mpya aonekane kwenye maji. Jana nikasema, na Yohana Mbatizaji akasema mimi ninabatiza kwa maji tu. Unajua, unapokuwa na msimamo wako huwezi kuona kitu kingine. Haleluya. Yaani ukiwa na msimamo wako huwezi kuona kitu kingine. Ndio maana unakuta watu wengine neno linapita anavuta mdomo. Unamvutia nani hapa? Haleluya. We tabasamu tu.
Amina.
Kama unataka si ukakae huko huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na sisi hatuwezi kuacha kusema hivyo. Tunasema kwa sababu sisi tumeshatoka kwenye nchi.
Amina.
Kwenye nchi ya nini? Ya miungu. Hatuwezi tukakaa tunamwabudu Mungu ambaye hatumjui, tumeshamjua Mungu wa kweli.
Amina.
Yaani tumeshamjua Mungu wa kweli alafu tuanze kuabudu Mungu asiyejulikana. Nimewaletea Mungu anayejulikana.
Amina, amina, amina.
Hey! Nimewaletea Mungu asiyefanyaje?
Anayejulikana.
Mbona nyinyi hapo mnanuna sana? Ngoja nisogee tena hapo. Ongeza.
Ongeza tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamjui kwamba hii ni kazi ya Mungu? Hii ni mbegu inapandwa kwenye moyo wako.
Amina.
Kwani tangazo la mtoto likishatangazwa, si anaenda kuchukua cheti?
Amina.
Halafu anakilipia.
Amina.
Sasa yale yote yalikuwa ni matangazo ya mtoto.
Amina.
Cheti chako. Yule bwana mjinga alikwenda bila cheti.
Kwenda bila cheti umai kuingia kama walionacho.
Oh, kitumai. Oh, kama waliona. Oh, usifiwe, usifiwe msalaba.
Sifiwe msalaba, isifiwe kaburi la linalozidi yote.
Oh, lisifiwe kaburi. Oh, linalo. Basi kumbe mnaujua.
Haleluya, asifiwe Mwokozi.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Maana wale watatuchanganya. Akasema yule bwana nini?
Mjinga
Yule bwana mjinga alikwenda bila nini?
bila cheti.
Tangazo limeshatoka. Subiri cheti chako.
Amina.
Nasema tangazo limeshatoka. Subiri cheti chako.
Amina. Amina.
Maana kuna bwana mjinga alikwenda bila nini?
Bila cheti kuingia.
Akitumai kufanyaje? Shetani naye anatakiwa aone cheti.
Amina.
Akishaona cheti anajua huyu amevuka mautini, ameingia uzimani.
Amina, amina, amina.
Wewe unaweza kufikiri ni kazi rahisi tu. Sio kazi rahisi.
Amina.
Sio kazi rahisi kama vile unavyofikiri. Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Mpaka upate cheti. Kwamba cheti hiki. Yaani shetani anajua kabisa ukiingia kwenye mji anajua mwenye mji ameingia.
Amina.
Ukiingia mahali anajua mwenyewe ameingia.
Amina.
Kwani Yesu aliposhuka unafikiri shetani hakujua kwamba mwenyewe amefika?
Alikuwa anajua.
Alipofika mpaka kuzimu anajua, he, kumbe hata huko anafika. Niweke wapi kitanda changu? Nijifiche, asema nifanyeje?
Nijifiche wapi na uso wako?
Nijifiche wapi nijiepushe na uso wa Mungu? Akasema hata nikiweka kitanda changu kuzimuni, yeye yuko.
Yupo.
Maana yake huwezi kujificha.
Amina.
Shetani alifikiri amejificha. Shetani ameona kwamba labda ametufunga. Kumbe Yesu amekuja kutufungua.
Amina.
Na hicho ndicho wanadamu hawatambui. Wanaweza kuishi wako gerezani, lakini kumbe wenyewe wako huru ila hawajijui. Juzi nikasema Waisraeli wenyewe ni taifa la Mungu. Walichukuliwa wakapelekwa utumwani. Walipofika utumwani, Mungu anaenda kuwatoa. Akasema, Bwana alipowarejesha mateka Waisraeli, walikuwa wanaona kama wanaota ndoto.
Ndio.
Maana wameshazoea kukaa utumwani. Saa nyingine na wewe umeshazoea kukaa utumwani. Ndio maana hata ukisikia, kwa sababu mtumwa wa dhambi haoni njia ya uzima. Hata kama njia ya uzima imekuja, kwa sababu ni mtumwa. Maana wale walikuwa utumwa katika mwili, kuna mtumwa wa dhambi haoni njia ya uzima. Hii njia umeletewa ni njia ya uzima.
Amina.
Mwambie mwenzako toka katika hilo gereza.
Toka katika hilo gereza.
Njia ya uzima imekuja.
Njia ya uzima imekuja.
Haleluya kubwa.
Amen. Kutoka sura ya 20
Kutoka sura ya 20 mstari wa pili.
Mstari wa pili. Maandiko yanasema.
Yanasema hata ukianza wa kwanza.
Amina.
Aha.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Mungu akanena maneno yote haya akasema.
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Tulia mama. Anasema Mungu akasema nini?
Maneno haya yote.
Mungu akasema maneno haya yote.
Yote.
Haya yote ulikuwa unayasikia na unayozidi kuendelea kuyasikia, Mungu ameyanena.
Amina.
Manake Mungu ndiyo aliyoyaandaa kwa ajili yako.
Amina.
Sio kwamba kuna mtu ameandaliwa, yameandaliwa kwa ajili yako. Na ndio maana Mungu akayanena hayo maneno juu yako ili upate kufanyaje?
Amina.
Kuyasikia. Neno la Bwana limekujilia na linasema nini?
Amina. Amina.
Neno la Mungu limekujilia linasema nini?
Unatakiwa ujue neno limekujilia na hilo neno linasema nini na wewe. Kwa sababu hilo neno halikuja kwa mtu mwingine, limekuja kwa ajili yako. Ina maana Mungu anasema na wewe.
Amina. Amen.
Wala usije ukasema Mungu anasema na Hawa. Hapana, hasemi na Hawa, anasema na Adamu. Haleluya.
Amina.
Basi anasema na Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Maana saa nyingine unaweza kuzubaisha zubaisha akili yako. Usizubaishe akili yako. Neno hili limekuja kuachwa wazi mbele yako.
Amina.
Yaani wewe mwenyewe uchague. Uchague uzima, uchague mauti, uchague njia utakayoiendea, ni wewe mwenyewe. Lakini kuna siku utakuja kutoa hesabu.
Amina.
Lazima kuna siku utakuja kuulizwa yale maneno unayasikia. Kila neno unalolisikia utakuja kuulizwa hesabu yake. Na ndio maana unasisitizwa ili ulitende kama vile jinsi lilivyo, maana lina hesabu yake. Mwambie mwenzako sio rahisi.
Sio rahisi. Mimi ni Bwana Mungu wako.
Akasema mimi ni Bwana Mungu wako.
Wako.
Mungu anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Kipindi kile alisema na Waisraeli. Na ndio maana sisi tunaweza kuanzia katikati. Kitabu chote hicho alikuwa anasema na Waisraeli. Lakini sisi tunapochukua kale kakipande tunataka tujue ili akili yako isiwe mbali. Unajua kuna wengine ni wakina Tomaso. Anaweza kusema amesema hajasoma hata andiko hata moja. Kwani ni mangapi ambayo nimeyataja mpaka na nyimbo? Eti ni mangapi?
Mengi.
Ndio maana unatakiwa ukae makini kama watu wa Beroya. Maana waliposikia Paulo alikuwa anaongea ufunuo, sema ufunuo.
Ufunuo.
Wakamsikiliza, waliporudi nyumbani wakarudi kwenye maandiko. Wakaenda kuyachunguza, wakajua walipoona kile alichokisema kinafanana na kilichoandikwa, wakafanyaje? Wakamwamini. Akasema mpaka wanawake wenye nini? Wenye cheo. Ukisikia wenye cheo maana yake wenye elimu. Yaani wakaamua kumwamini, maana yake wameamua kuweka elimu chini. Kwa hiyo elimu hii na yenyewe inataka uweke elimu nini?
Chini.
Ukisema uende nayo ndio iliyoharibu kanisa. Zamani wachungaji walikuwa hata kusoma maskini, lakini walikuwa wanapiga injili kwa sababu walikuwa na vipawa.
Amina.
Walikuwa na nini?
Na vipawa.
Hasa kwa sababu walikuwa na vipawa, ina maana walikuwa wanamtumikia Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Elimu ilipoingia ni chachu kidogo imechachusha donge zima.
Zima.
Yaani imeharibu. Yaani elimu ndio imeharibu kanisa. Ndio utaratibu sasa ule. Tuweke hapa, tupange hivi, Bwana akae nanyi, tukaweka na hili. Pokeeni mbaraka, tukachukua Musa ameongea nini. Unaona? Yaani wakapanga, wakachukua vifungu wakavipanga. Aisee, imepangwa.
Kwa ustadi.
Imepangwa. Ayaya. Yaani unaweza kusema ukisikia Mungu wetu yuko hapa tumsujudie tumche. Yaani utafikiri saa hiyo hiyo atashuka ti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ninakufundisha, yaani nakupa picha ili ujue kupambanua.
Amina.
Yaani hapo mimi nakufundisha kupambanua. Kupambanua ni kuleta tofauti, yaani kuona tofauti.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ni vitu vya kawaida, lakini kwa mchungaji wako ulikuwa hujavisikia. Atavisikia, atavijua na roho ya ufunuo. Hivi natakiwa mtu ambaye sio damu na nyama.
Amina.
Yaani Mungu afunue kwenye akili zetu
Amina.
ili atupe ufahamu wa kuweza kumtumikia Mungu katika nini? Katika roho na kweli.
Niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Amina.
Alafu watu wengi wanafikiri akili zimesimama pale kwenye Misri. Kwani wewe ulikuwa wapi?
Misri.
Ulikuwa, hii ndio Misri yenyewe kule ulikokuwa.
Ndio.
Kwa sababu wale Misri walikuwa wanatumikishwa. Tena acha ule utumwa ulikuwa wa kibinadamu. Wewe ulikuwa unatumikishwa utumwa ambao hujui. Na huwezi kujua, yani ni mtumwa lakini hujui.
Fikiria wewe ni mtumwa alafu hujui. Hivi kuna mtu amenielewa hapa? Yaani umezaliwa kwenye nchi sio ya kwako. Yaani umezaliwa utumwani. Tena afadhali hata wale walipochukuliwa utumwani tena, kuna kipindi walichukuliwa utumwani wakapelekwa mpaka Babeli. Walipofika Babeli, kwa sababu wale ni watu wa muziki, sema watu wa muziki, wakapelekwa wakaenda kwenye mto ule, mto Babeli, wakatundika nini?
Watu wa muziki.
Vinubi vyao.
Vinubi vyao.
Wenyeji wa mji, kwa sababu wanawajua wana wa Israeli ni wa namna gani, wakamwambia simtupigie sasa wimbo wa Sayuni alafu mcheze tuwaone. Akasema mshike adabu zenu. Haleluya.
Amina.
Hatuwezi kuimba wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni.
Amina.
Sasa wewe umeimba hivi vyote vimetoka, ulikuwa mgeni.
Kabisa.
Ulikuwa nini?
Mgeni.
Ulikuwa unabubujika, ulikuwa mgeni.
Mgeni.
Ulikuwa, angalia unatazama nini? Ulikuwa mgeni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Saa nyingine hata mchungaji amekumezea mate. Nyinyi mnajua, isipokuwa tu hapa mnajifanya kama mnajifunga. Yaani wewe ushaona watumishi kuna mtu amemezea mate hapa. Angalia wanavyopiga vijembe. Mpaka mnawachukia. Mnasema hawana hekima. Mmoja akamalizia akasema ninajua hata mimi yale nilikuwa nafanya sikuyafanya kwa hekima. Ina maana ile ilikuwa hekima ya mwanadamu inavunjwa na hekima ya Mungu. Sema amina.
Amina.
Maana alijijibu mwenyewe. Alijijibu nini? Mwenyewe. Maana amejitafakari kwamba nilikuwa ninafanya kwa kukosa hekima. Maana nilikuwa ninaona hekima. Hekima ya mwanadamu mbele za Mungu ni upuuzi. Akakutana na hekima ya Mungu na yenyewe ikampiga nyundo kidi. Kila zikipiga kidi. Halafu ziende kupiga pale pale kama ile KKKT. Na yenyewe inapiga pale pale T.
Amina.
Unajua ninasema sana kwa sababu wamekosa neema. Hii neema ilikuwa ya kwao. Unajua Waisraeli walikosa neema ikasukumiwa kwa mataifa. Na KKT hii neema ilikuwa ni ya kwao. Unaona? Wametunyasa nyasa sana. Wametuweka weka mabaraza sana. Alafu kila tunapoenda kufanya huduma wanasema hao sio wa kwetu, wanajitambulisha tu kwamba ni wa KKT lakini sio wa KKT. Sasa hivi hakuna KKT tena.
Yes.
Kuna JBF, sema amina.
Yes. Ndio.
Ndio maana nakwambia Mungu hana upendeleo.
Amina.
Ndio maana nakwambia Mungu hana nini?
Hana upendeleo.
Hana upendeleo. Wakiwakataa wale, hameni mji mwingine.
Amina.
Wakatukataa kule, tukahamia Mbeya.
Tumehama.
Wakatukataa kule, tukahamia Same.
Amina. Ndio.
Makao makuu da.
Kariandarabashakata.
Makao makuu da, wakashindwa kumtikisa chifu. Wakamtikisa chifu, kila anaangalia, aisee kulikuwa na upako, kila wakitikisa na
Atikisiki.
Mungu ameshasema nawekea nguzo, akajua hii nguzo hii.
Kariandarabashakata.
Makao makuu akasema hii ni nguzo. Kila wakiweka vikao vinaishia hewani. Kila wakiweka vikao vinaishia hewani. Mwisho wanaamua kutazama tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Ya Misri. Maana yake nchi ya utumwa.
Amina.
Umetolewa katika nchi ya utumwa.
Amina, amina, amina.
Ulikuwa unatumikishwa lakini wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Mungu amekuangika kuwa huru.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Umetolewa katika nchi ya nini?
Ya utumwa.
Mungu amekutoa katika nchi ya utumwa.
Amina.
Ulikuwa unamwimbia tu Mungu. Ulikuwa unafanya kila kitu. Unaona tu kiko sawa, lakini kumbe kilikuwa hakiko sawa. Unaona sasa?
Amina.
Yaani ni sawa sana mtu akikwambia hapa juu kwenye anga hapa kuna mji hapo juu. Uwezi, huo mji uko wapi? Uko wapi hapo? Hapo juu kuna mji hapo, kuna wanaoishi hapo juu. Hapo juu kwenye anga hapo. Kama uulize Danieli vile vya kwake vimezuiliwa wapi? Si hapo angani. Mpaka malaika akashuka akaja kufuta akamwambia, achia kamanda ile chini.
Maombi mbingu ikafunguka.
Amina.
Usifikiri ni watu wote wanaweza kufungua mbingu. Sio kwamba ninajisifu. Sio watu wote wanaweza kufungua mbingu. Hapa kuna watu, kuna mapepo yanaishi hapo, yana nyumba kabisa. Yameweka na paa kama ulivyoweka paa hapo. Ukiomba maombi yanapiga pale, yanarudi hapa. Hayawezi kuvuka hapo. Mpaka uwe na nguvu.
Amina.
Mpaka uwe na nguvu. Kama hakuna nguvu huwezi kuvuka hapo. Kama ulikuwa ujui. Mpaka uwe na nguvu ndio unaweza kuvuka mahali hapo. Ndio maana unapitishwa kwenye haya maeneo ili vile vya kwako vilivyozuiliwa hapa angani visizuiliwe tena.
Amina.
Ndio maana unafundishwa ili uwe na elimu hiyo, ujue kwamba kuna hapa angani, hapa kuna vitu, kuna mambo ni mengi hapo.
Amina.
Naweza kugonga hapo kila siku. Unasema sasa inakuwaje? Na maana Mungu sio kwamba Mungu hakusikii, Mungu anioni, hukutumia nguvu zako. Yaani lazima utumie nguvu. Na ndio maana unaona mimi nikisema siku zote natumia nguvu. Yaani lazima nitumie nguvu kwa sababu ninajua kabisa kwamba vita haviko huku nje tunakoonana. Vita viko katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Unajua shetani anafanya kitu gani katika ulimwengu wa roho? Unafikiri yeye anaogopa? Shetani haogopi. Angeogopa angemfuata Yesu. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu geuza mawe yawe mkate. Angemfuata. Sasa kama Yesu alijaribiwa, wewe si cha mtoto.
Zaidi.
Haleluya.
Amina.
Ambaye geuza mawe ya mkate, akasema wewe, mtu haishi kwa mkate tu, mtu anaishi kwa neno la Mungu.
Amina.
Shetani anashindwa kwa neno la ushuhuda.
Amina.
Shetani hashindwi tu hivi hivi, anashindwa na neno. Na ndio maana kuzimu sasa hivi inajua anayeongea ni nani.
Amina.
Yaani inajua kabisa kwamba anayeongea na mamlaka gani, ana uwezo gani. Kawaulize machifu ukikutana nao. Kawaulize wachifu wa Mbeya, kawaulize. Waambie kale kajamaa mnakajua kana kutoka Dar es Salaam. Watakuambia story yake.
Amina.
Watakwambia yako kajamaa kaacheni. Haleluya. Anasema yako kajamaa kaacheni tu wako.
Amina.
Maana hako kana wapo watu elimu, alafu na watu wanabadilika kweli.
Amina.
Maana kanagusa njia zote, kila mahali unaposema nimejificha hapa kanagusa kajamaa hako. Hako kajamaa ni kafupi lakini kana mambo.
Amina. Katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya utumwa. Asema mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nyumba ya nini? Ya utumwa.
Ya utumwa.
Ina maana amekutoa kule duniani. Kule duniani ile ilikuwa ni nyumba ya utumwa.
Amina.
Ulikuwa unatumikishwa bila wewe mwenyewe kufanyaje?
Kujua.
Kujijua. Akasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Akasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi.
Usiwe na miungu mingine. Haleluya.
Amen.
Mungu alipokutoa mpaka alipokufikisha, anasema usiwe na miungu mingine.
Mingine.
Yaani usiwe kitu chochote unakiweka mbele. Anayempenda mume kuliko mimi hanistahili, ni Mungu. Anayempenda mke kuliko mimi hanistahili. Anayempenda mtoto kuliko mimi hanistahili. Anayependa hivi ribosiki andarabakuri hanistahili. Usiwe na miungu nini? Mingine. Usijichanganye tena. Umetolewa kwenye miungu ya Misri. Haleluya.
Amen.
Umepewa Mungu mmoja tu, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nyumba ya utumwa.
Amina.
Umetolewa katika nyumba ya utumwa. Neno linapojilia linasema nimekutoa katika nyumba ya utumwa.
Amina.
Maana yake umeshatolewa utumwani, umeingizwa uzimani.
Amina. Amina.
Kwa hiyo usiishi, usifanye kama aliyekuwa utumwani. Hey, mmenisikia hapa? Msio watumwa tena. Mwambie jirani yako hapa, mwambie usiishi utumwani tena.
Usiishi utumwani tena.
Usirudi utumwani tena.
Usirudi utumwani tena.
Mwambie neema hii imekufikia.
Neema hii imekufikia.
Sema hii.
Hii. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Au mfano wa kitu chochote kilichokuwa juu mbinguni.
wala kilicho chini duniani.
Basi natosha.
Usijifanyie sanamu nini ya kuchonga ya kitu chochote kilichokuwa juu mbinguni au kilichokuwa wapi duniani. Yaani usijitengenezee kisanamu chochote ukajifanya kwamba ni nani? Ni Mungu kwako. Haleluya. Unajua sanamu ziko za aina nyingi.
Amina.
Eh?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unaweza kujitengenezea we mwenyewe bila kufanyaje?
Bila kujua.
Bila kujua. Haleluya. Kwa hiyo wewe umetolewa katika nyumba ya nini? Kama umetolewa nyumba ya utumwa, usije ukarudia utumwani tena.
Wagalatia sura ya 5.
Wagalatia. Sikiliza, mmefundishwa sana hapa tunda la Roho. Sasa leo ni kwa namna nyingine. Haleluya. Ni kwa jinsi nini? Ni kwa jinsi nyingine.
Ne.
Kama hatukumaliza leo, lakini kesho tutaanzia hapo hapo ili tupate kumalizia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hapo tutakapoishia ni hapo hapo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Wagalatia sura ya 5, naanza kusoma mstari wa kwanza.
16.
Mstari wa 16. Maandiko yanasema, basi nasema enendeni kwa Roho.
Yeye anasemaje? Basi nasema, anasema basi ninasema, umeshatolewa katika nyumba ya nini? Ya utumwa. Akasema basi ninasema enendeni kwa Roho. Umeshatolewa katika nyumba ya utumwa. Akasema basi nasema enendeni kwa Roho.
Amina.
Tunaenenda kwa Roho.
Amina.
Haleluya.
Amina. Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Anasema kamwe hamtatimiza tamaa za nini? Za mwili.
Za mwili.
Yaani huwezi kutimiza yani mahitaji ya mwili. Yaani mwili unavyotaka, mwili unataka. Mwili unajua unajua mwili ukitaka mwili usiwe mwili ni pale unapoumwa. Alafu unashindwa kufanya kitu chochote. Ndio unakuta mwili wote utafikiri umeloa maji. Hala hujielewi, na huo mwili utakuwa haupo. Lakini kama mwili ni mzima, na ndio maana unakuta mtu akiwa mzima anaweza alifanya mimi na afya yangu bwana, bado mimi na nguvu. Wanaokoka walioishiwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wanaenda kanisani ambao hawana mpango mzuri. Yaani pale una nini? Ngojea ule mwili ushikwe, wewe uone. Ndio utajua jeuri yake. Ndio maana akasema basi enendeni katika Roho, maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili una tamaa. Tamaa za mwili ni kwa sababu kwao ni duniani, haujui kwingine. Ina maana hata ukiishia duniani, ina maana wenyewe hauna shida, kwa sababu wenyewe ni wa nini? Ni wa duniani. Mtume Paulo akasema hili tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula ni kwa ajili ya tumbo, na hivyo vyote vitatoweshwa. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe mwili una tamaa. Hizo tamaa za mwili. Mwili una tamaa. Mwambie mwenzako mwili una tamaa. Kwa sababu kila macho yanachoona nipe. Macho. Macho ni mabaya. Macho ni mabaya. Hayaliziki, hayatosheki. Kwamba nimeona inatosha. Ukitaka kujua macho ni mabaya, ukiona nzi zinaamka mahali au zinainuka hapo, yaani hata kama angalia pembeni, macho lazima tu. Yaani nataka uhakika. Yaani nataka athibitishe ni kitu gani. Yaani macho nataka kuthibitisha ni kitu gani ambacho kinafanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Miso mmekasha. Macho ni nini?
Ni mabaya.
Ni mabaya. Unajua viungo vyako vinaweza kukupeleka kuzimu bila kujua. Yaani viungo vyako. Na viungo ndivyo vinavyopeleka watu kuzimu. Na viungo ndivyo vinavyofanya vinamkosea Mungu. Fikiria kama usingekuwa na ufahamu ungeona, lakini kwa sababu ufahamu hautendi kazi.
Dhambi isingejulikana kwamba ni dhambi kama Torati isingesema. Ni kwa sababu Torati inasema usiue, ndio kajua kumbe ukiua ni dhambi. Nafikiria Mungu asingempa mwanadamu ufahamu. Kwa mfano usingekuwa na ufahamu, unafikiri ungekuwa unaelewa nini kama usingekuwa na ufahamu? Maana yake ungeona lakini usingekuwa na nini? Kumbe shetani ni mbaya sana. Basi shetani ni mbaya sana. Sema ndio.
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 Kumbe shetani ni mbaya sana. Alimwambia Mungu ni mjanja. Mungu asema Mungu ni mjanja. Alijua kwamba mkila mtafanana na yeye. Lakini watu wale maskini walikuwa hawana ufahamu. Maana yake hawajui kinachoendelea ni nini. Ukitaka kujua kwamba hawana ufahamu, jana nikasema mahali hapa, mwili unapendeza ukiwa na nguo. Kama hauna nguo mwili haupendezi. Ndio maana nikasema mtu mmoja tu apite hapa hana nguo, wewe uone kitakachotokea. Ifanyike hivyo. Haleluya.
Amina.
Yaani unaonyesha kwamba huyo mtu hana nini?
Ana ufahamu
Hana ufahamu kwa sababu hajui.
anachofanya.
Unaweza kuwa na akili lakini ukakosa ufahamu. Yaani unaweza kuwa na akili lakini huna ufahamu.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, unaweza kujikuta jitu limesoma, lina akili zimegandamana hapa, lakini anavuta sigara, hana ufahamu.
Ndio.
Alafu anasema, inasoma kabisa ni onyo. Kwa nini ni onyo?
Ni hatari kwa afya yako.
Onyo kwa nini? Ni hatari kwa afya Alafu anavuta ameweka hapa, alafu amesoma huyo. Ana akili lakini hana Habari za jioni.
ufahamu. Nzuri kwa Yesu.
Nataka nikupe picha ili upate kunielewa. Ndio maana ninachambua chambua, najaribu kuchambua chambua. Ndio maana nikasema hapa tukwenda taratibu kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vitu vinaonekana kama ni vyepesi, lakini ni vigumu. Vinahitaji neema. Vinahitaji nini? Neema.
Neema.
Kwamba ukikosa ufahamu, maana yake huwezi kuelewa. Ukikosa ufahamu, hujui madhara ya kitu. Ukikosa ufahamu. Lakini mtu mwenye ufahamu anajua. Kwa sababu akili ili iitwe akili lazima kuwe na ufahamu.
Amina.
Zamani akasema, sikiliza. Zamani akamwambia Yusufu, tupate, akasema tafuta mtu mwenye akili. Haleluya.
Amina.
Akasema sasa tupate wapi mtu mwenye akili kama wewe? Sikiliza, kwenye Agano la Kale. Agano Jipya, Paulo akamwambia Timotheo, uyafahamu sana haya. Maana unajua Timotheo ana akili, lakini haya hayafahamu. Ina maana sio kwamba huna akili, lakini kuna vitu ambavyo huvifahamu.
Amina.
Sasa vile usivyovifahamu ndio maana unaelimishwa juu ya hivyo. Kwamba usifanye hivyo. Maana kama tukiongozwa na Roho hatuwezi kutenda dhambi. Kumbe ni muhimu sana Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi ndani ya mtu kama ndani ya mtu hakuna neno. Atafanyaje? Ngoja nikwambie. Unajua kuna wamama wengine wanabeba mimba za kichawi. Halafu nakaa miaka 3, miaka 10 hazizaliwi, lakini ana nini?
Ana mimba.
Sasa tuiche ni kitambi au tuiche ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua unaweza kubeba kitu ambacho hakina faida. Hivi unanielewa? Maana yake unaweza kuwa na kitu lakini hakina faida. Ufahamu ni faida. Uyafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Mungu atakupa akili katika mambo yote. Sema amina.
Amina.
Ukiyafahamu sana haya, Mungu atakupa akili, atakupa akili. Sema akili.
Amina.
Mungu atakupa akili.
Akili. Amina.
Ukiyafahamu sana haya nisemayo, Mungu atakupa akili.
Amina. Amina.
Mungu atakupa akili.
Amina.
Nasema Mungu atakupa akili.
Amina.
Huwezi kuwa na akili katika mambo yote kama huna ufahamu. Lazima ufahamu. Ufahamu ndio unaochaji akili. Yaani ufahamu wako wewe ndio unachaji akili zako. Ufahamu ni betri inayochaji akili. Hivi kuna mtu amenielewa hapa?
Amina.
Hebu rudia tena pale mwanzo.
Kwa sababu
Kwa sababu
samani mwanzo, samani.
mama vipi? Unashangaa.
Basi nasema enendeni kwa Roho,
Basi nasema, anasema nendeni kwa Roho,
wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
nendeni kama watu wa rohoni.
Amina.
Sasa hivi nyinyi sio watu wa mwilini tena. Na maana ninyi ni watu wa rohoni. Msitembee tena kama watu wa rohoni. Tembeeni, msitembee kama watu wa mwilini. Tembeeni kama watu wa rohoni.
Amina.
Maana mwili una tamaa. Na huwezi kutimiza kamwe hizo tamaa za mwili. Yaani mwili unahitaji kila siku. Kwani ukienda kwa mapenzi ya Mungu, mwili si utafanya kwa mapenzi ya Mungu? Kwa nini ufanye kwa mapenzi ya shetani? Kwa nini usifanye kwa mapenzi ya Mungu? Kwa nini ufanye kwa mapenzi ya shetani? Kwa nini usifanye kwa mapenzi ya Mungu? Kwani Mungu amekukataza nini? Mwambie mwenzako usidanganyiki.
Sidanganyiki.
Kama amedanganywa Hawa.
Kama amedanganywa Hawa.
Hey, kama amedanganywa Hawa, mimi sidanganyiki.
Kama amedanganywa Hawa, mimi sidanganyiki.
Sema ndio.
Ndio.
Hey, alidanganywa. Lazima ujue kujifunza kwamba yule amedanganywa, mimi sidanganyiki tena.
Amina.
Kwa sababu alisema ati Mungu ndivyo alivyosema hivi. Haleluya.
Amina.
Anasema mtabaa, Mungu ni mjanja, anajua mtafunguliwa macho. Maskini, kumbe wale watu walikuwa hawaelewi kitu chochote. Walikuwa hawana nguo lakini hawaelewi. Kwa sababu walikuwa wanaongozwa na nini? Kwa sababu walikuwa wanaongozwa na nini?
Na Roho. Na Roho.
Kwa sababu walikuwa wanaongozwa na nini?
Na Roho.
Ukiongozwa na Roho, mwili umekufa.
Amina.
Mtu yeyote anayeongozwa na mwili na Roho, mwili umekufa.
Amina.
Nasema mtu yoyote anayeongozwa na Roho, mwili umekufa.
Amina.
Ili mwili ufufuke pamoja na Kristo ni kutenda mapenzi ya Mungu.
Amina.
Yesu ametimiza mapenzi ya Mungu na ndio maana akafufuka.
Amina. Amina.
Na wewe kama unataka kufufuka pamoja na Kristo, timiza mapenzi ya Mungu.
Amina.
Ili hata mwili ufanye kwa mapenzi ya Mungu. Usije ukafanya kwa mapenzi ya shetani.
Amina.
Hey! Wewe!
Amina.
Usije ukafanya kwa mapenzi ya nani?
Ya shetani.
Hey!
Hey!
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima tutende mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kijana, unatakiwa uongozwe na Roho.
Amina.
Hutakiwi uongozwe na shetani.
Amina.
Nyinyi hamjasoma, usipoongozwa na Roho wa Kristo, utaongozwa na roho ya uasi.
Amina.
Sasa uasi ni nini? Uasi ni dhambi ambayo shetani ndio anatumikisha vijana sana. Mwili wako unatakiwa ufe kwa ajili ya Yesu.
Amina.
Haleluya. Ili Roho Mtakatifu apate nafasi.
Amina. Amina, amina.
Akuweke mahali kuna nafasi.
Amina.
Haleluya. Usikubali kufanya kitu kama Mungu hajasema.
Amina.
Si unamwambia Mungu, nimesikia habari zako. Mimi nataka nifanye kama wewe.
Amina.
Nataka nione kama wewe. Nataka nitende kama wewe.
Amina. Kari.
Hebu fishe hivyo viungo vyako vinavyopatwa na kufa. Kama ni kuoa utaolewa tu kwa mapenzi ya Mungu.
Amina.
Uasherati wa nini? Uzinzi wa nini?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu jaribu kuweza mwili wako kwa neno la Mungu ili Roho Mtakatifu apate nafasi.
Amina. Amina, amina.
Hichi ni kipindi cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunatakiwa tumtumie kwa nguvu.
Kari.
Yaani hizi nguvu unazotumia wewe unatakiwa unazo zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Juzi nikwambia kama Elisha alipokea mara mbili, wewe unatakiwa upokee mara tatu.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho.
Kwa sababu mwili huwa siku zote unatamani ukishindana na roho. Kuna mapenzi ya roho, kuna mapenzi ya mwili.
Amina. Amina.
Kila siku kunakuwa na mashindano. Kwa nini kunakuwa na mashindano? Vita na magombano vinatoka wapi? Akasema ni katika tamaa.
Ndio.
Mwambie mwenzako acha tamaa.
Acha tamaa.
Vinatoka katika tamaa. Yaani vita, ukiona kuna vita, ujue ni tamaa. Maana mwili na roho kila siku vinashindana.
Amina.
Roho ikitaka upande wa Mungu, na wewe shetani anataka umtumikie. Sasa utamtumikia Mungu au utamtumikia shetani?
Tumikia Mungu.
Ndio maana Yoshua akafikia mahali akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni. Akamwambia mchague, ila mimi tu na nyumba yangu namtumikia Mungu. Sasa na wewe kuna mahali unatakiwa sasa uchague.
Kumtumikia Mungu au kumtumikia shetani.
Amina.
Kazi ulizokuwa unazitubia ni za shetani, ulikuwa unamtumikia shetani. Ulikuwa unamtumikia shetani wewe mwenyewe hujui. Haleluya.
Amen.
Ngoja niseme kama Paulo. Paulo alisema hivi, nami namshukuru Kristo Yesu kwa sababu aliona kwamba mwaminifu. Ingawaje nilikuwa mlevi, nilikuwa mtukanaji, nilikuwa mzinzi, nilikuwa naliuzi kanisa, lakini nimepata neema. Kwa mimi niliyepata neema ili niwe kielelezo kwa wote watakao muamini wawe na uzima wa milele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sasa na mimi ndio nimejitoa hivyo. Kwamba hata mimi sio kufikiri kwamba nilikuwa mtakatifu. Hapana, simekwambia nimekaa jela hapo Rwanda. Sasa huko Utanga na Rwanda na Dar es Salaam na hapa hapa na hapa. Ndio nakwambia wewe, simama sawa sawa.
Amina.
Hivi kuna mtu amenielewa hapa?
Amina.
Sio unakaa kibwetele bwetele. Tumia nguvu zako kumtumikia Mungu, wewe uone faida yake. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana mwili kila siku unashindana na roho. Ndani yako kuna roho.
Amina.
Kazi ulizokuwa unazitubia ni kazi za shetani. Acha mambo ya dunia ya kuhangaishayo, ipo mali ya uzima unaitiwa hiyo. Mali hiyo ni uzima unatoka kwa Yesu. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Sema haleluya.
Amen.
Achana na mambo ya dunia. Dunia inapita hii, sikudanganye.
Amina.
Mimi ninakwambia ukweli. Dunia hii inapita. Dunia hii inapita. Mimi ndio ninakwambia. Mimi ninakwambia dunia hii inapita. Achana na dunia kijana. Simama imara, Mungu akutumie.
Amina.
Dunia hii inapita na mambo yake.
Amina.
Suleimani ameoa wanawake 1000. Akasema hayo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Unajilisha upepo, huwezi kujua kama ninajilisha upepo. Haleluya.
Amen.
Mimi nimepitia huko, nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri. Nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yao yote. Maisha yao ni ya nini?
Tabu na shida.
Ni ya tabu na shida. Nimepita huko. Ninajua maisha ya mwanadamu siku zote ni ya tabu na nini? Na shida. Lakini imebaki hali nini? Imebaki hali njema ya nini? Imebaki hali njema ya furaha ya roho. Hubirini kote kurabo shakarabo, tabu hii itatulia. Tabu hii itatulia. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tabu hii itatulia.
Amina, amina, amina.
Hiyo ni abuda kitambo tu.
Ndio.
Asema nimeona watu wengi daima utafuta maisha yao, lakini imebaki hali njema tu ya furaha ya roho.
Amina.
Ndani ya Roho Mtakatifu kuna furaha, sema amina. Imebakia hali njema tu.
Amina.
Ili tuihubiri injili kote kote. Ili tabu hizi ziishe.
Amina.
Maana tabu hizi zinaweza kuishi ukisimama wewe.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Mwili na roho vinapingana nini? Kila siku. Wala huwezi kutenda cha Mungu kikatendeka.
Ndiyo.
Lazima mtu anayetaka kumfuata Yesu ajikane nafsi yake.
Amina.
Hebu jikane nafsi yako.
Amina, amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sema kuanzia leo hapa. Kuanzia leo. Wewe sema kwa sauti, kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Mwili wangu tulia, ukamtumikia Yesu kwa furaha katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe neema ya Roho Mtakatifu, aniwezeshe, anipe kibali, nimtumikie katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nishukie, njoo kwangu kwa nguvu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karabashakarabus. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima uweze mwili wako.
Amina.
Hili neno linakuja kukuwezesha.
Amina, amina.
Linakuja kuwezesha mwili wako.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Linakuja kufanyaje? Kuwezesha mwili wako.
Amina.
Unafikiri kwa nini Apostle Paul alisema sio mimi ninayeishi? Anasema Kristo ndiye anayefanyaje?
Anayeishi.
Ndiye anayeishi. Hata apostle huyu anaishi Yesu. Sema amina.
Amina.
Haishi mtu hapa.
Amina, amina.
Yesu ndiye anaishi ndani ya mtu.
Amina, amina.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze.
Amina.
Tunatamani tukatikise ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Tukatikise. JBF inatakiwa namba 1. Haleluya.
Amen.
Ikianzia ndani mpaka nje.
Amina, amina, amina.
JBF haitaki mtu mzembe mzembe.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Inataka mtu aliyejikana nafsi yake.
Amina.
Tunataka tulete Mungu wa tofauti.
Amina.
Tulete Mungu wa tofauti.
Amina.
Tusilete Mungu wa mazoea. Ina maana tunataka tuangushe vyote vile vilivyotangulia. Yaani vile vilivyotangulia vyote weka chini.
Amina.
Roho Mtakatifu awe anafanya kazi.
Amina, amina. Amina.
Yaani kanisa linatakiwa liwe na nguvu. JBF inatakiwa iwe na nguvu.
Amina, amina.
Haitakiwi watu ukimkuta mzee sawa, ukimkuta kijana sawa, makamu sawa, ukimkuta mtoto sawa.
Amina.
Yaani ameiva katika hilo eneo.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na roho hushindana na mwili.
Na roho inashindana na mwili.
Kwa maana hizi.
Kwa maana hizi Zimepingana.
zimepingana. Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hamwezi mnayotaka. Yaani vimepingana, vimeshindana. Huwezi unataka, yani hujui uko upande wa Mungu au uko katika upande wa dunia. Ina maana hujielewi uko kwa shetani au uko kwa Mungu. Kwa sababu ya ule upinzani. Yaani upinzani unafanya ujulikane uko kwa Mungu au uko kwa shetani. Huwezi kufanya unachokitaka maana huna maamuzi sahihi. Na mtu ukikosa maamuzi sahihi una tofauti gani na mtu aliyetindia ubongo? Maana mtu mwenye mtindio wa ubongo hana maamuzi sahihi. Hajui akifanyalo, yani anajua analolifanya. Lazima ujue unalolifanya unafanya nini. Haleluya.
Amina.
Lazima ujue unafanya nini. Sio kila elimu inakukamata tu. Ikija elimu ya kipepo inakukamata. Ikija elimu hii na wenyewe inakukamata. Wewe imebaki hali njema ya roho.
Amina.
Haleluya.
Amina. Lakini mkiongozwa na Roho.
Lakini mkiongozwa na Roho,
hampo chini ya sheria.
Mtu yoyote anayeongozwa na Roho Mtakatifu hayuko chini ya sheria.
Amina.
Wakina Paulo nimesema habari zao hapa na Sila. Wamekamatwa na sheria ya mwilini, lakini sheria ya Roho ikawaacha huru.
Amina, amina.
Kwa sababu hawako chini ya sheria. Kristo ni mwisho wa sheria.
Amina.
Nimesema wametiwa gerezani. Sio hao tu, hata Petro ametiwa gerezani. Na Petro hata hakuomba. Lakini Mungu alitaka amdhihirishie kwamba ule ufunguo uliopewa una mamlaka. Yaani ukipewa ufunguo maana yake hakuna sheria inayokukamata. Kwa sababu sheria imefungwa. Ukipewa ufunguo maana yake hakuna sheria ya mwanasheria itakayokukamata.
Amina.
Kwa sababu sheria ya Roho imekuacha huru. Kwani nyinyi hamjasoma? Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sheria ya Roho imekuweka huru.
Amina.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni ufunguo wa kuweza kufungua mahali popote.
Amina.
Yaani Roho Mtakatifu ni ufunguo unaoweza kukufungua mahali popote. Kwa hiyo Ukiongozwa na Roho hakuna sheria. Hakuna. Hata kama aje nani ataongea kwanza.
Amina.
Kwani nyinyi si hamkusoma? Yesu akawaambia, maana alijua kwamba watashtakiwa, watapelekwa magerezani. Akasema hata kama mnashtakiwa msijiulize maswali, hakuna sheria itakayoweza kuwabana.
Amina.
Akasema hata kama mnapelekwa mahakamani mmeongozwa na mitutu, msifikiri fikiri wala msijiulize. Maana hiyo saa, sema hiyo saa, sema hiyo saa, hiyo saa ikifika, sio ninyi mtakaoongea.
Hiyo saa. Hiyo saa. Amina.
Na maana sheria ya Roho ndio itakayoongea.
Amina, amina, amina.
Sasa ni nani ambaye yuko kwenye sheria juu ya sheria ya Mungu? Haleluya.
Amen.
Anasema hizo saa zikifika, sio nyinyi mtaongea, mimi nitaongea mwenyewe, wala nyinyi msijiulize.
Amina. Amina. Amina, amina.
Mkifika simameni mnaposhtakiwa.
Ndio.
Hakuna sheria inaweza kuja juu ya sheria ya Mungu, kwa sababu sheria zote zilitoka kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yao ni wao.
Amina. Amina, amina.
Ni vya kwake. Asema amina. Ina maana kuonyesha kwamba ukiongozwa na Roho hakuna sheria.
Amina. Amina.
Hakuna mtu ataongea ufahamu wake uzidi ufahamu wako. Hakuna.
Amina.
Hakuna. Ndio maana watu saa nyingine wanasema wewe unajisifu. Kamlete mtu yoyote wewe uone. Kwanza hajaongea mimi nishajua mawazo yake. Anataka afanye nini, anataka aongee nini. Ina maana kabla hajaongea mimi nilishapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu saa nyingine mambo mengine tunajiweka tuna sisi kwamba ni wanadamu ili tuende nini pamoja.
Amina. Amina.
Lakini sheria ya Mungu hakuna anaweza kuja juu.
Amina.
Hamjambo?
Hatujambo kwa Yesu.
Nasema hamjambo.
Hatujambo kwa Yesu.
Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Umemuelewa chifu?
Amina, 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 amina. Chief Apostle. Karianda shakaraborianda. Ribosa kata.
Sio chifu wenu anaenda kuabudu kule mlima au ni chifu apostle? Bwana Haleluya.
Amen. Karianda shakata.
Tumalizie hapo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Anasema basi matendo ya mwili yako dhahiri kabisa.
Amina.
Yaani matendo ya mwili yako dhahiri kabisa. Yaani yako wazi kabisa.
Ndio.
Matendo ya mwili yako wazi.
Amina.
Sio kwamba yamejificha, yako wazi.
Amina.
Wewe unaweza kusema kwamba mimi nimejificha, lakini kwa Mungu hukujificha.
Amina.
Wewe ukijiona umevaa nguo, kwa Mungu anakuona wewe hujavaa nguo. Kwa sababu hizi ni nguo za kibinadamu. Mungu ana vazi lake ndilo analolitazama.
Amina, amina.
Sasa kama halipo umejificha kwenye mavazi haya, ina maana haliwezi kukustiri, liko dhahiri.
Ndio.
Wewe unaona umejificha, lakini hukujificha.
Amina.
Wewe unaona umejificha, lakini hukufanyaje?
Sikujificha.
Lakini jamani, ngojeni niwaambie ukweli.
Amina.
Ninawaambia ukweli.
Amina, amina.
Ukweli hata mbingu inajua.
Amina.
Mungu ni wa ajabu sana. Nakwambia mimi ninakwambia Mungu ni wa ajabu sana. Na Mungu ni kweli, na Mungu ni amini.
Amina.
Mimi nimezunguka sana huko duniani, usinione tu na udogodogo wangu huu. Nimezunguka sana kwenye mambo mengi na nimepitia kwenye mambo mengi. Lakini Yesu ni top.
Amina.
Mimi ninakwambia Yesu ni top. Nakwambia Yesu ni top. Yaani Mungu ni wa ajabu mno.
Amina. Amina.
Yaani ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu.
Amina.
Alafu Mungu anatisha. Watu wengine wanamchukulia tu Mungu poa, lakini Mungu sio wa kuchukulia poa. Kwa sababu tu ufahamu matendo yake. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anatisha. Unaweza kusema na watu wote na mkutano mzima ukawakuta wote hawana nguo. Sasa huyo Mungu hatishi.
Anatisha.
Eti sasa hatishi.
Anatisha.
Ha.
Sasa ni kitu gani ambacho vile anavyoona yeye halafu anampa na mwanadamu aone kama yeye? Yaani vile visivyoonwa kwa wepesi, yaani kwa Mungu ni rahisi. Hivi sio kwamba kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Yaani vile visivyoonwa, vile ambavyo vimejificha. Yaani ile siri yako, Mungu anaweza kukuonyesha siri tokea nchi kabla haijaumbwa, hapo mwanzo kabla hakuja kuwa na kitu chochote. Sasa huyo Mungu hatishi.
Anatisha.
Na anakuonyesha wewe mwanadamu ni nani mpaka huyo Mungu akuonyeshe. Ushai kujiuliza hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo yale Mungu anayosema na wewe ina maana amemaanisha. Alafu pia nikupe na siri nyingine. Yesu alitumia neno hili, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Usije ukala neno la JBF alafu kaanza kulipiga mateke. Paulo amesema hivi, Paulo amesema si vibaya kwako kama unapiga mchokoo teke. Nani anajua mchokoo? Hawajui. Mchokoo ni mti ambao umechongwa au chuma ambacho kimechongwa. Kimekaa nini? Kimekaa na ncha kali. Halafu wewe ukifika unakipiga teke hivi. Hili neno ni mchokoo. Hutakiwi upige teke. Kwa mimi watu wengi nimewaambia kama unataka darasa langu, kama unataka liishi kama lilivyo, kama hulitaki utoke mapema. Waulize hata hawa, nilikuwa mimi nawaambia watu. Si vibaya kwako kwamba unampiga mchokoo teke, kwa sababu kile ninachosema ina maana ni kitu ambacho kipo, halafu ukikisikiliza ina maana Mungu amekiruhusu ukisikie wewe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Mungu ameamua kukutoa ulipo akuweke mahali alipo yeye.
Amina.
Sasa mahali alipo Mungu atakufunulia siri, maana siri za Mungu zinakaa kwa wanaomcha.
Amina.
Sasa ni nani hataki kujua siri za Mungu hapa? Ni nani mtu ambaye hataki kujua siri za Mungu halafu aishi tu kama yupo yupo tu? Ni nani? Hakuna tukio linafanyika wewe usijue. Hakuna shida inatokea wewe usijue. Sasa wewe ni mtu, ni Yesu, basi ni Kristo. Nataka niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huko kwingine tunaendelea kesho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninakwambia kitu ambacho kipo na ninakufundisha kitu ambacho mimi nina ufahamu nacho. Kwa sababu unapofundishwa na mtu, unatakiwa ufundishe na mtu kitu alichokuwa nacho, sio cha mtu mwingine. Ndio maana hatutumii cha maandiko, tutatumia kile ambacho mimi nimepitia. Haleluya.
Amina.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani kile ulichopitia wewe ndicho na wewe unachotakiwa umpe mtu. Kwa sababu unajua kabisa njia ile akipitia hapa anaenda kutokezea pale. Kwani Yesu si ametufundisha njia yake? Anasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Mimi ni njia ya nini? Maana yake anatakiwa tukitembea katika njia yake ndio yenye kweli, alafu ndio yenye uzima. Ina maana njia nyingine zote hazina uzima. Njia yenye uzima ni njia ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Sasa na mimi ile njia kwa sababu amenionyesha, na mimi nataka ile njia uione ili uone faida yake. Haleluya. Ili uone nini? Uone faida yake. Kwamba ala, kumbe Mungu kweli ni wa ajabu sana. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu anatisha. Huyu Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Huyu Mungu wa ajabu. Oh, kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu anatisha. Huyu Mungu wa ajabu. Atuumba na sisi tumtumikie huyu Mungu wa ajabu. Aliwavusha Israeli bahari ya Shamu, huyu Mungu wa ajabu. Kausha Yordani, Israeli wakapita, huyu Mungu wa ajabu. Alipiga mataifa saba yenye nguvu, huyu Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Ah, kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. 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 Shangilia Yesu, piga makofi na vigelegele. Haleluya. Tena anatupenda upeo. Hii neema ni neema ya ajabu sana. Wamefichwa wenye hekima ya dunia, wakafunuliwa watoto wachanga. Na maana Mungu amekufunulia. Hii ni kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Haleluya. Mwambie jirani yako, enenda kwa Roho, maana hutatimiza kamwe tamaa za mwili. Maana mwili unashindana na roho, wala huwezi kufanya lolote. Lakini ukiongozwa na Roho hauko chini ya sheria. Sema haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Na Mungu alibariki neno lake.